Nawaambia ukweli, mama mjini wengi hawa adabu hawana. Mimi si nishawaona. Unakaa nao unaongea nao hivi, yani nakwambia baba, mama, biashara yangu haiendi. Unajiuliza huyu ni mama? Yaani unamwangalia kweli ana miaka 60 lakini tabia zake. Mama mjini wengi hawajiheshimu. Naongea uongo? Kwanza wanavaa mpaka huku. Hujui umtongoze yeye au umtongoze mwanae. Wote wamevaa wako chini huko. Anataka titi nalo kulibusti lionekane. Ni mama ana miaka 60 lakini hakubali matokeo. Wanaita mishangazi wenyewe. Na vijana na mlivyo na laana mnaivaa hivyo hivyo mishangazi. Ni laana kutembea na mishangazi hiyo, ni laana. Tafuta kijana. Vijana wamejaa, unakwenda kujiingiza kwa mama. Mama ana sugu za aina zote. Mama ana jasho la mwaka 1970, analo jasho hilo mpaka limekatika. Sasa hizi ana jasho la, anakaribia jasho la kwenda kaburini, wewe unakwenda kumvaa eti lishangazi. Unalelewa. Sitaki humu vijana wa kipumbavu. Nikikuona tu nalelewa na kufukuza kanisa. Sitaki kulelewa humu. Sema amina. Unakuja na lishangazi hapa eti mfunge ndoa. Nendeni huko na shangazi yako mkafungie baharini huko. Niletee binti mdogo hapa. Sema amina. Nakuja kupata kesi za kuua. Mashangazi yenyewe ameshachoka yana madawa. Nalipelekea moto lina. Sasa hivyo ni nini? Utapata kesi ya kuua. Hawezi hata show zenyewe hawawezi. Unamweka hivi, ngoja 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 operation hapo, ngoja ngoja. Nilivyomzaa Timo hapo walishona hapo. Yaani anabajaga kila kona, lakini hakubali matokeo. Hivi nyie hamjui kama kutembea na mtu mzima ni laana? Hamjui eh? Hamjui eh? Hamjaambiwa? Wewe kijana wa miaka 25 unatembea na mtu wa miaka 70. Ana miaka 60. Wa nini? Unatafuta nini? Amezaa watoto wakubwa zaidi yako. Wewe unafikiri wale watoto wanakuangaliaje wewe? Kwamba ndo baba? Na wewe umevimba kwenye kiti. Kifua kama umepigwa ngumi ya mgongo, umetulia huko hivi. Unakunywa maziwa. Jamaa anakuja, shikamoo, kumbe ni mtoto wako. Mtoto wako huyo sasa. Nenda kacheze naye mwanao, ana ndevu. Mwanao ni mkubwa, yaani wewe ni mdogo, mwanao ni si unatembea na mama yake? Unatembea na mama yake sasa. Hiyo ni aibu kaka. Ni aibu hiyo. Wazazi wetu hawakukubali wa upumbavu, hawakukubali. Ndio maana waliamua wamezeeka, baba amekufa, mama akafunga zipu kwenye sambusa, akasema haniingii mtu yeyote. Wanatutunzia heshima sisi watoto wao. Wanatunza heshima kwa jamii, wanatunza heshima kwa familia. Lakini leo unakuta eti mama mtu mzima anaolewa na kitoto kidogo, anatembea nacho muda wote, anatembea nacho.